Ni imani yangu Mwenyezi Mungu atawapa utaratibu mwingine utakaowawezesha kukamilisha yale ambayo mlipanga au mnayotarajia. Kubwa, mtangulizeni Mwenyezi Mungu wakati wote. Pili, ni washauri familia. Naamini mpendwa wetu wakati wa uhai wake, wakati wote amekuwa akiwapa wosia mbalimbali, akiwapa nasaha na miongozo mbalimbali. Izingatieni. Muwe na upendo miongoni mwenu, mshirikiane. Kwa kufanya hivyo mtampa faraja huko aliko, lakini mtampa heshima kwa wote ambao watakuwa wanaiangalia familia hiyo kwamba kweli marehemu alikuwa ni kiongozi bora wakati wa uhai wake. Vinginevyo mtamtia majonzi na mtaharibu heshima yake ambayo ameishi na kuijenga kwa nguvu zake zote na kuhakikisha kwamba amekuwa na familia bora. Kwa marafiki, ndugu wa karibu wa familia pamoja na marafiki, nafahamu mmekuwa mkishirikiana na marehemu katika uhai wake. Basi niwaombe sana, ushirikiano huo na upendo usiishie pale ambapo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Vinginevyo itakuwa ni unafiki. Tulimpenda, tulifariji familia, tuendelee kuonyesha upendo huo na zaidi hata wakati yeye alipokuwa hai, kwa sababu sasa familia ina uhitaji zaidi kuliko wakati wote. Ndugu wa familia, muisaidie familia hiyo. Nafahamu marehemu bado ana watoto wadogo walikuwa wakihitaji msaada wa baba. Sasa muwe faraja kwao kwa kuhakikisha kwamba ndoto zao zinakamilika. Pia nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam nitoe shukurani sana kwa familia ya marehemu, nitoe shukurani sana kwa Mheshimiwa Waziri kwa kutupa heshima ya kupata nafasi ya kumwaga mwenzetu katika mkoa wa Dar es Salaam. Familia ingeweza kuamua kwamba msiba umetokea Dodoma, basi wapitilize moja kwa moja kwenda Same kwa ajili ya mazishi, lakini imewapendeza kutupa nafasi hiyo kwa kufahamu kwamba vile vile marehemu amefanya kazi na wakazi wengi sana wa mkoa wa Dar es Salaam, ameishi Dar es Salaam na marafiki wengi na wapenzi wengi katika mkoa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru familia, kushukuru wizara. Kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunasema asanteni sana. Na mwisho, kwa sisi sote tunafahamu tumesema mengi kazi ambazo amefanya marehemu. Tumpe heshima kwa yale ambayo ameyapanga ambayo ni manufaa kwetu, tuyatekeleze. Yeye wakati wote awe ni kipimo ambacho tutajipima kwake, awe sawa na kioo cha kuonyesha kwamba mchapakazi, muungwana, mkarimu anaishi namna gani. Kwa hiyo niombe tu tuendeleze yale ambayo marehemu alikuwa akiyasimamia, jinsi alivyokuwa akiishi, na tuhakikishe kwamba tunamjengea heshima. Tunasema legacy, fine, sawa, lakini inakuwa ni legacy nzuri kwa yale ambayo alifanya, tukiyaendeleza. Kwa kufanya hivyo tunahakikisha anaendelea kuishi nasi wakati wote. Na mwisho nimuombe Mwenyezi Mungu kwa wote ambao mtasafiri kwenda nyumbani kwa ajili ya kumpumzisha marehemu katika nyumba yake, makazi yake ya mwisho, basi Mwenyezi Mungu awatangulie, awafikishe salama, mkamilishe kwa ukamilifu. Asante sana.